Rais William Ruto na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wameonekana kuikosoa hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ya kupiga marufuku raia wa kigeni kufanya baadhi ya biashara nchini Tanzania. Wawili hao wamepigia debe ushirikiano haswa wa kibiashara na wa kimaendeleo kati ya mataifa jirani, wakionya dhidi ya utengano. David Muthoka anaarifu.
Katika ziara adimu nchini Kenya, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni leo alikuwa mgeni wa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Ni ziara inayojiri siku moja tu baada ya serikali ya Tanzania kupiga marufuku raia wa kigeni wakiwemo wa Kenya na Waganda kufanya baadhi ya biashara nchini Tanzania, uamuzi ambao umeibua joto kali Afrika Mashariki. Akizungumzia umuhimu wa mataifa ya Afrika Mashariki kutangamana kimaendeleo na kibiashara, Rais Museveni alionekana kumkosoa mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu.
How can you have the sitting room in another country, the bedroom in another country, the kitchen in another country? What sort of arrangement is this?
Museveni aliyetia saini mikataba minane mipya ya maelewano ya kibiashara na kimaendeleo na Rais William Ruto na kufikisha maelewano makuu kati ya Kenya na Uganda hadi 25, alisema ni sharti mataifa ya Afrika Mashariki na Afrika nzima yashirikiane.
So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, this one, this one, why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako?
We are truly, truly grateful that you found time to visit us in Kenya, and the discussions I have had with you on the many aspects that speak to the strength of the relationship between our two countries, including our membership of the East African Community, and that you and me share common perspectives on how we should progress the relationship between the countries in the East African Community.
Saa chache baadaye, Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda ilijitokeza waziwazi kusuta Tanzania, huku maswali yakiibuka ikiwa Kenya itachukua hatua sawa.
The measures taken by Tanzania are substantive and undermine the core objective of regional economic integration under the Common Market and Custom Protocol. Kenya requests that these restrictions be removed and that Tanzania reverts to measures provided for in the East Africa Community Protocol.
Huku pia maswali yakiibuka kuhusu kilichoisukuma Tanzania kuchukua hatua iliyochukua. Huenda wanaharakati wa Wakenya nchini Tanzania miezi miwili iliyopita ulichangia, kulingana na katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli.
We are concerned because we have no employment in this country to cater for our people. Our people are working in these countries and we need them to continue working in these countries. We have able manpower, well-trained Kenyans, and we can't keep them at home here. They are assisting other sister countries. But with this behavior, they will all be sent at home.
David Muthoka, NTV, Nairobi.